After 2 years niliweza kumrudisha mtoto wangu vile nilinyang'anywa. So nilikuwa kwa marriage, nilikaa kwa marriage, mambo mingi ilifanyika, haikukuwa inaenda poa. Ilikuwa kutoka kurudi, kutoka kurudi, but ikafika time nikaona imekuwa enough, nataka kutoka kabisa niishi na watoto wangu juu haikukuwa rahisi. So after kutoka nilienda nikaanza kuishi peke yangu na watoto wangu na sister yangu. Sasa siku moja nikiwa kazini, sister yangu ananipigia simu, ananiambia mtoto amechukuliwa, mtoto mmoja mdogo. So kumuuliza, "What do you mean mtoto amechukuliwa?" Akaniambia yeye babake amekuja na amechukua mtoto. So from there nikatoka job, nikachukua motorbike, nikakuja kufika pale sister yangu akaniambia washaenda. Nikamfuata nyuma kufika place fulani, kuna stage nikamwona ndio yule ameingia na mtoto kwa gari. Ndio pia mi nikashuka ile gari, motorbike, alipanda hiyo gari mbele, nikapanda nyuma. Kupanda nyuma tukaenda, sidhani kama alijua kama nimeingia kwa hiyo gari. Kufika place fulani akashuka, kushuka pia mi nikashuka. Nikamuuliza, "Unapeleka wapi mtoto? Mbona umekuja ukachukua mtoto na hujaniambia?" Na hiyo time mtoto tu alikuwa 4 years. So from there ikaanza tu like ni kupishana sasa, kupishania mtoto. Ni mtu alikuwa na hasira sana juu hata kwa marriage alikuwanga ananipiga. So vile tuliendelea kuongea na mahasira zake akaendelea kunipiga mbele ya mtoto wangu. Watu walikuja wakajaa hapo, lakini bado hawakuacha vita. Alinipiga sana mbele ya watu, mbele ya mtoto wangu na machungu zake zote zenye alikuwa nazo. Kidogo kuna rafiki yake, I think huyo rafiki yake walikuwa wamepanga na yeye anakuja kuchukua mtoto. Na akichukua mtoto, I think hapo place alishuka gari ndio walikuwa wameagree amchukue hapo juu alikuwa na gari. Kidogo huyu rafiki yake akakuja, vile alifika hapo, so akauliza ni nini inaendelea. Akaniambia ingia kwa gari, naye akaingia kwa gari, twende tuongee maneno mbele, ona hapa chini vile watu wamejaa. Kumbe alikuwa anatafuta staili tu ya kunitoa kwa hao watu ifike pale mbele waniache huko. Vile niliingia kwa hiyo gari tulienda, hatukuenda distance sana. Kufika hiyo place akaweka gari kando, akaniambia shuka kwa gari yangu. Nikamuuliza, "What do you mean kusema nishuke kwa gari yako?" Akaniambia nimesema ushuke kwa gari yangu juu nilikuwa nimekaa kwa kiti ya nyuma. Nikamuuliza, unaniambia nishuke kwa gari na mtoto? So na baba ya mtoto wangu pia akasema shuka, usikii unaambiwa ushuke kwa gari ya wenyewe. So namuuliza mbona mnaniambia nishuke kwa gari na mliniambia nitoke pale nikuje tuongee? Wakaniambia shuka, nimesema ushuke kwa gari yangu. Okay, na huyo rafiki yake alikuwa polisi. Ikabidi nikashuka, after wamenisukuma nimeshuka chini. Sa hiyo sikuwa hata na viatu, nilikuwa nimevaa sandals na sandals zangu zimebaki kule nyuma mahali. Sasa hiyo scandal ilifanyikia. Ule mtu alikuwa amenichapa, nilikuwa nishamwagika damu, nguo yangu inakaa damu juu alinigonga kwa mapua nikamwagika damu sana. Nguo yangu iko na damu. But hawakutaka kumind kama sina hata viatu, walinishukisha. Huyo driver, huyo rafiki yake alichukua soo na akanirushia. Akanirushia hiyo pesa chini. So vile nilikuwa hapo kando kulikuwa na clinic, nikaenda hapo nikaambia mtu what happened, akanipea painkiller. Mtu mwenyewe akaniambia umeumia, Akaniuliza ni nini imefanyika. Kwanza nilikuwa nalia sana, nikakaa hapo chini, akaniambia kwanza nitulie. After kutulia nikamwambia ni nini imehappen. So akaniandikia barua fulani, akaniambia hii kitu enda uripoti. Si nikaenda nikaripoti, nikatoka hapo. Kutoka hapo nikakuja nikaambiwa saa hiyo kitu vile imefanyika niende niripoti kwa ofisi ya watoto. Juu hiyo place yenye nilienda nikaripoti, yule rafiki yake mwenye alikuja kumchukua ni polisi, alikuwa kwa hiyo station. Saa hata nikienda huko hakuna kitu yenye ningesaidiwa. So na mimi hata kama alinipiga sikutaka ati nimripoti ashikwe ama nini. Mi kitu yenye nilikuwa nataka kutoka kwake ni mtoto wangu peke yake. Hakuna kitu ingine nilikuwa nataka zaidi ya hapo. Vile alinipiga nilipewa dawa na nikakuwa tu sawa after a while. Vile nilikuja nikaenda kwa hiyo ofisi ya watoto nikaripoti, alikuja akapigiwa simu akaitwa kwa hiyo ofisi. Alipoitwa kwa hiyo ofisi akakuja. Vile alikuja nikaenda huko tukaongea, kila mtu akajieleza. So akaambiwa hapo haezi enda kukaa na mtoto. Kwa sababu vile nilitoka nikaenda na watoto, hakukuja akapata watoto wanateseka ama nini. Watoto walikuwa sawa. Kitu yenye niliambiwa atakupea mtoto lakini ako na onoke ya kukuja kuona watoto vile anataka. Tukakubaliana. So akapeana date ya kuleta mtoto na akaambiwa atamleta mtoto mpaka pale kwa ofisi ndio niende kumchukulia mtoto pale. So hiyo siku ikafika nafaa kuendea mtoto, nikaenda, tukaenda na sister yangu. Tulikaa kwa hiyo ofisi siku yote hata hakuonekana. Kupigiwa simu ni mteja. So nikaambiwa nirudi siku ingine waende kumtafuta huko place kwenye alikuwa anafanya job. Kwenda huko walipata alishaacha job akaenda place ingine yenye haijulikani. Hadi amechange namba ya simu. Sasa from there au hapatikani, sijui mahali mtoto wangu alipelekwa. Nimekaa tu. Nikakaa sijawahi jua mahali mtoto wangu alipelekwa for 6 good months. Simu yake ni mteja. Najaribu kupigia watu wenye nilikuwa najua wako, hakuna mtu hata mmoja mwenye ananiambia place yenye mtoto wangu ako. Haikukuwa rahisi. Haikukuwa rahisi at all. So after 6 months nikajua sasa itabidi nikuwe sasa nirudi kukuwa friends na parents wake. Okay, hatukuwahi kosana but hiyo communication haikukuwa sana. So nikaamua kucommunicate. Nikaanza kupigia parents wake simu nikiwa na pesa nawatumia. After muda wakakuja sasa wakakuwa open, wakaniambia mtoto alipelekwa huko. Imagine huyu mtu kuninyang'anya mtoto wangu, si ati alininyang'anya mtoto juu anampenda ama anataka kukaa na huyo mtoto. Alichukua mtoto akampeleka place, kumtoa huko, alieka mtoto kwa gari kaa parcel. Mtoto akaenda Kisii, mtoto wa 4 years kutumwa Kisii peke yake kupea driver mtoto. So vile tulianza kuongea, wakaanza kunipea mtoto niongee na yeye, nikawa nawapigia simu, naongea na mtoto wangu, nawafanyia shopping kutoka Nairobi natumana. Juu hata vile mtoto alipelekwa hakukuwa hata na pro.